Kwamba mipango yetu ya kusema waende kwenye mashindano yale, mnajua kwamba sisi tunashiriki WAFCON ambayo itafanyika Morocco mwaka huu. Kwa hiyo tumetumia mashindano haya kwamba ni sehemu ya matayarisho kwa ajili ya mashindano hayo, lakini pia ni FIFA calendar. Kwa hiyo tumeamua kuitumia hii ili waweze kwenda kujitayarisha, lakini pia na mwalimu kuangalia nafasi yake ya kuweza kuhakikisha kwamba anatengeneza timu yake, kwa sababu tunataka tukienda kule tuende tukashindane, sio kushiriki. Sasa kwamba imekuja kwenye kipindi ambacho wachezaji wetu wengine walikuwa na assignment zao nyingine, wengine walikuwa wanabadilisha timu, lakini hawa walioenda tunawapongeza kwamba wamefanya vizuri. Tumeweza kuwa washindi wa ile mini tournament ilikuwa inafanyika kule Tunisia. Ingawa ni jambo linatugharimu, lakini hapana, tumeamua kutumia nafasi hiyo kwa sababu ukiogopa gharama hutaweza kufanikiwa, lakini ili uweze kufanikiwa lazima ucheze mashindano mengi kama inavyotakiwa ili uweze kufanya vizuri. Asante.
Wachezaji wa Twiga Stars hao wakiwa wanatoka kunako uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakiwa na kombe lao. Hawa ndio mabingwa wetu ambao ni mabingwa wa Tunis Cup 2024 wakiwa na kombe lao kama hivyo. Wachezaji wa Twiga Stars ndio majemedari ambao tulikuwa tunawasubiri hapa, wakipokelewa na rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania WALLACE Karia, ambaye pia ni rais wa shirikisho la soka East Africa, inamaanisha CECAFA, akiwa anapokea hivyo vijana wake na kuwapongeza bwana, ni kazi mzuri mlioifanya katika michuano hiyo, na hapa wakiwa wakiungana na baadhi ya viongozi mbalimbali. Kwambie tu kwamba hawa ndio mabingwa wa Tunis Cup 2024, wakiwa wakiibuka na ubingwa huo mara baada ya kuzitandika timu za Botswana, timu za Tunisia, lakini pia na kujitwalia ubingwa huo. Bwana Bakari Shime, kocha mkuu wa Twiga Stars, naye akipongezana hapo na Rais WALLACE Karia kwa kazi nzuri ambayo imefanyika pale katika jiji la Tunis. Ni mahojiano au ni maongezi ya furaha kwa kila ambacho kimefanyika. Nikwambie tu ni moja kati ya makocha ambao wana mafanikio makubwa sana katika timu za taifa hizi za Tanzania. Bakari Shime ni mmoja wapo, na akiwa anateta jambo pale na rais wa CECAFA, lakini pia rais wa TFF. Namuona naye mzee wetu Steven Mguto yuko hapa kutoka bodi ya ligi, naye yuko hapa kwa ajili tu, na hichi sio kitu kidogo, kwa sababu Tanzania imeletewa kombe, Tanzania imeshinda kombe, tena kombe hilo tumeshinda tukiwa nje ya nchi, tukiwa kama wageni katika michuano hiyo, kwa sababu hatukuwepo nyumbani. Hivyo ni moja kati ya kitu kizuri sana cha kujivunia. Nikukumbushe tu hii ni kuelekea katika michuano ya kombe la AFCON 2027. Naona matunda tunaanza kuiandaa taratibu taratibu hivyo. Timu yetu ya taifa ya wanaume nayo itashiriki katika michuano hiyo, na sisi tutakuwa wenyeji tukishirikiana na timu za taifa za mataifa ya Uganda pamoja na Kenya kuandaa michuano hiyo. WALLACE Karia akiwa amelishika kombe hilo la Tunis Cup, naye akipiga picha ya pamoja na mmoja ya wachezaji ambao wakiwa moja kati ya wachezaji ambao ni captain wa timu hii ya taifa ya Twiga Stars.
Shika nipigie simu.